Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Mohamed Dewji bado ana ndoto za kuifanya Simba iwe klabu bingwa ya Afrika. Vilabu vya Azam na Yanga ndio pekee vilivyowasilisha vibali vya wachezaji wa kigeni. Na kimataifa, klabu ya West Ham yakubali kumsajili beki wa Manchester United Harry Maguire. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamchezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika viwanja vya michezo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amesema ndoto zake ni kuona Simba ikitoa ubingwa wa vilabu barani Afrika na kushika katika nafasi ya kwanza barani Afrika. Dewji ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na hapa ni kinukuu, amesema ndoto zangu ni kuifanya Simba ishike nafasi ya kwanza Afrika, tuwe mabingwa wa klabu bingwa Afrika inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Mo akaishia hivyo akiandika katika peji yake ya Instagram. Lakini kumbuka Simba mara nyingi kama mara nne imefanikiwa kuishia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndoto yao kubwa ni kwenda katika nusu fainali, lakini pia kuweza kutoa ubingwa huo, ambapo ndoto za Mo ni siku moja kuiona Simba ikitoa ubingwa huo. Ni mwaka upi? Msimu upi? Hatuwezi kujua mipango ya Simba. Mpira unaonekana uwanjani. Je, inaweza kaanzia katika msimu huu? Na ndio maana leo ameandika tutawaacha Simba wenyewe pamoja na bwana Mo Dewji katika hizo ndoto zao. Tena katika taarifa nyingine, vilabu vya Simba na Singida Fountain Gate bado hawajawasilisha vibali vya wachezaji wao wa kigeni, hivyo hawatoruhusiwa kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo yanasimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini ikiwamo kombe Ngao ya Jamii ambayo limeanza leo kule jijini Tanga. Hadi sasa vilabu vilivyofanya usajili wa wachezaji wa kimataifa ambao ni wa kigeni ambao vibali vyao vimeshapatikana ni wachezaji 10 wa kigeni wamewasilishwa na Azam, lakini pia wachezaji 12 wa upande wa klabu ya Yanga wameshawasilishwa vibali vyao pale katika Shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF. Wachezaji ambao wa upande wa Azam waliowasilishwa vibali vyao ni Al Ahmada, Daniel Amoah, Kipre Junior, Prince Dube, Makiu Ndoye, Idrisu Abdullahi, James Akaminko, Idris Mbombo, Alassane Diao pamoja na Sheikh Sidebe. Kwa upande wa klabu ya Yanga wachezaji 10 ambao vibali vyao, wachezaji 12 ambao vibali vyao vimeweza kupatikana ni mlinda mlango Djigui Diarra, kuna Jesus Moloko, Steven Aziz Ki, Joyce Lomalisa, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Kusi Yao, Gift Fred, Maalase Makudubela ama Skudu huyu, lakini pia kuna Hafizi Konkoni, kuna Maxim pia na Zuzu Pedo wakiwasilisha vibali vyao wachezaji hao 12 kwa upande wa klabu ya Yanga. Taarifa ambayo imetolewa na TFF inasema kwamba hakuna mchezaji atakayecheza mashindano yoyote ya Ngao ya Jamii bila ya kuwa wamekamilisha vibali vya wachezaji hao kisheria. Tuelekee katika taarifa za kimataifa. Klabu ya West Ham wana mpango wa kukamilisha kumsajili beki wa Manchester United Harry Maguire, ambapo inasemekana mpaka hivi sasa mkataba ambao una thamani ya paundi milioni 30 ukiwa umeshawekwa mezani kwa timu zote mbili kukubaliana. Masharti ya kibinafsi hayatarajiwi kuwa tatizo, lakini bado kuna kazi ya kufanya kuhusu habari za kuondoka kwake ndani ya klabu ya Manchester United. West Ham hata hivyo wana matumaini makubwa ya kukamilisha usajili huo baada ya ofa ya paundi milioni 20 kwa mchezaji wa kimataifa wa Uingereza kukataliwa mwezi uliopita. Maguire, nenda baba, kwa sababu pia mashabiki wa United hawakupendi. Twende kule nchini Uhispania, lakini ikihusu mchezaji wa zamani wa Barcelona, ambapo kiungo wa zamani wa Barcelona Andres Iniesta amesajiliwa na klabu ya Emirates inayoshiriki ligi kuu ya Falme za Kiarabu. Mhispania huyo aliondoka klabu ya Vissel Kobe ya Japan katikati ya msimu wa ligi mnamo Julai mosi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 39 alichezea klabu hiyo ya Japan mara 134 na kushinda kombe la Imperial Cup mwaka 2019 na kombe la Super Cup la Japan mwaka uliofuata. Iniesta, moja ya mabeki bora kabisa ulimwenguni aliopata kutokea katika klabu ya Barcelona, timu ya taifa ya Uhispania. Kitu kimoja tu ambacho wanamichezo wanakimisi, Kwa nini hakupewa Ballon d'Or kipindi kile alichoongoza Hispania kuchukua bingwa wa kombe la dunia? Hadi leo bado watu wanajiuliza katika hilo, wakati Iniesta alikuwa yuko moto kabisa, bado hajastaafu, anaendelea kutafuta maisha yake ama tonge lake katika mchezo wa soka, tofauti na Xavi Hernandez ambaye hivi sasa amekuwa kocha Barcelona, naye baada ya kustaafu kucheza soka kule katika nchi za Uarabuni. Tena katika taarifa nyingine ambapo mmoja ya wachezaji wa kimataifa ama unaweza kuuita FIFPro wametoa taarifa kwa niaba ya timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria wakithibitisha kuwa watawasaidia wachezaji hao katika mzozo unaoendelea na shirikisho la soka nchini Nigeria. Super Falcons, wadada hawa walikuwa mojawapo wa timu nyingi zilizofanya vizuri katika kombe la dunia la FIFA la wanawake kule nchini New Zealand pamoja na Australia baada ya kutolewa katika hatua ya 16 bora. Kufuatia kuondolewa katika kombe la dunia, umakini sasa unarejea katika mzozo unaoendelea na shirikisho la soka la Nigeria kuhusu malipo ya baadhi ya wachezaji hao pamoja na viongozi wa timu hiyo, ambapo tukio la kwanza lilianza mwaka 2021. Meneja timu hiyo Randy Vadra alifichua katika mtandao mmoja akisema kwamba kabla ya kombe la dunia anadaiwa kwamba alikuwa anaidai shirikisho la soka Nigeria mshahara miezi 7 na baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho hawajalipwa kwa zaidi ya miaka miwili. FIFPro ama chama cha wachezaji wa kulipwa kimesema kitawasemea Super Falcons wadada hao kwa shirikisho la soka la Nigeria ili waweze kupata malipo yao mbalimbali ambayo wanadai. Kuna zile bonus, kuna pesa za kukaa kambini hadi kwenda katika kombe la dunia. Wadada hawa shirikisho la soka Nigeria hawajaweza kuwalipa. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Caroline Wozniacki ameanza vyema katika ushindi wa raundi ya kwanza wa mashindano ya wazi ya Canada aliporejea katika mchezo wa tennis baada ya kustaafu mnamo 2020. Mchezaji huyo bora kabisa wa zamani kidunia mwenye umri wa miaka 33 amezaa watoto wawili na aliweza kumshinda Kimberly Birrell wa Australia kwa jumla ya seti 6-2 6-2 katika mji wa Montreal. Atamenyana pia na bingwa wa Wimbledon Marketa Vondrousova ambaye alimshinda mpinzani wake Mea Sharif kwa seti 6-4 6-2 katika raundi ya pili ya mashindano hayo ya wazi ya kule Canada. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Tutazame video ya hii leo. Kama kawaida, kuna michezo mingine unahesabiwa raundi moja tu umeshatolewa. Kwa mfano pia masumbu unaweza kupigwa raundi ya kwanza, ngumi ya kwanza ukawa umetolea. Basi angalia mchezo huu unachezwa katika maji, lakini upo katika mtindo wa kubembea. Ukiingia pia ukibembea, kuna kitu pia unakuwa unaruka kama kamba fulani hivi. Unajua mchezo wa dada kuruka kamba, sasa huu upo katika maji. Hebu twende tuangalie. Nafikiri umeona hapo. Wewe ungeruka mara ngapi? Sababu mtu anahesabiwa 1, 2, 3, 4, 5. Nafikiri kuna kiwango chao cha mwisho ili uende ukachukue zawadi, lakini kuna wengine kwa kichemsha mapema, wengine wanashinda. Nafikiri kulikuwa na meza kama vinywaji hivi, ukishinda unaenda kuchukua kitu kama soda fulani hivi pale, umeona? Basi namna hiyo unaweza kupata vitu vingi sana unapokuwa unatazama PM Sports News. Mimi mwanamichezo wako naitwa Juma Idi Bangila, napatikana Instagram kwa jina hilo la Juma Idi Bangila, lakini pia PMTV TZ tunapatikana katika mitandao ya kijamii ya Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Tufate kule, toa comment yako, andika pale PMTV TZ. Ukiandika tu unatupata kwa ajili ya mambo yetu mengi ambayo tunaweka kule katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram. Unapotembelea katika PMTV Tanzania usiondoke bila kusubscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza, kwa sababu tunakuwa na wewe muda wote utakapokuwa umetu subscribe. Mpaka time nyingine, kwa heri.